Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atukuzwe milele yote na hata milele. Amen. Leo ni siku njema ambayo Bwana ametuneemisha tuweze kuzungumza neno lake na watu wake kwa kuweza kufarijiana na kujengana mioyo na kutiana nguvu ili kwamba tuweze kuwa hodari katika kumngoja Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Kwako wewe unayenisikia, ikiwa kama hali yako sio nzuri kwa leo, jipe moyo, Bwana na kuona. Itakuja siku yako ambayo Bwana atakuchekesha, Bwana atakufurahisha. Kwako wewe unayenisikia, kama unagonjwa, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye ni dokta aliye juu ya madokta wote, akuguse, akukirimie uponyaji, upate kuponywa naye. Mkono wa Mungu ukufikie mahali ulipo. Amen. Na wewe ambaye uko mzima, zidi kumshukuru Mungu katika hali zote. Zidi kugangania jina la Bwana. Ikiwa kama Mungu amekupatia pumzi kwa siku ya leo, anataka umsifu. Pumzi hiyo imsifu, wala isimtende Mungu jeuri. Amen. Basi leo tutakwenda kuangalia neno la Mungu ambalo litatufundisha namna ya kujitahidi na kujihimiza na kujitia nguvu na kujitahidi zaidi, usiwe mtu wa Mungu bali uwe mwana wa Mungu. Maana kuna mtu na mwana. Amen. Ukiwa mtu wa Mungu, wewe ni kama mpangaji tu, siku yoyote ile unaweza kucharuka ukajiendea zako mahali unataka. Ni kama vile mtu akiadopte mtoto wala mtu, siku ni siku anaweza akacharuka akakuponyoka akajiendea zake. Na wengi katika nyumba ya Mungu wako wanaonekana machoni pa Bwana kama vile ni watu wa Mungu, ni watu tu, lakini sio wana wa Mungu. Kumbe kwako wewe unayesikia mafundisho haya kwa siku ya leo, na kusihi kwa jina la Yesu, jipatanishe na Mungu katika yote unayoyafanya. Ujitahidi sana uweze kujiorozesha kwenye kitabu cha uzima ili upate kuitwa na Mungu mwanawe. Uwe mwana wa Mungu, usiwe mtu wa Mungu. Amen. Unaweza kumpokea mgeni akakufurahisha na wewe ukamfurahisha, lakini huyu ni mgeni, sio mwana wa nyumbani. Angalia, unaweza kuwakaribisha watu ukawafanyia vema nao wakakutendea mema, lakini bado hawajawa wana wa familia ile. Hawajaitwa kwamba ni wana wa nyumba ile. Haijalishi wanaweza kuemea wakaleta vyote mapasho yote ya nyumbani, lakini bado hawajaitwa wana wa Mungu. Amen. Ila nakusihi kwa siku ya leo ujitahidi sana katika yote unayoyafanya, ujitahidi ubadili muonekano na matendo yako ili Mungu akuite mwana wake. Asikuangalie katika watu wake aliowaumba tu, lakini akuone kama ndani ya familia yake. Akuone wewe ukiwa mmoja wao katika wana wa nyumbani mwa Mungu. Amen. Amen, amen. Acha tuanze na neno hili. Kuna kipindi kimoja Bwana aliwahi kunifunulia jambo hili, akanionyesha kwa mfano. Akanionyesha mfano huo, nilipoona sikuutambua nikarudi mbele zake. Ndipo akanipatia utafsiri na upambanuzi. Akaniambia alikuwa amenipatia mfano kwa nchi fulani. Alafu Bwana akakuja kunipambanulia na kunitafsiria ya kwamba unaona nchi yangu ya Kongo, kwamba tuliweza kuwakaribisha wageni nchini kwetu, tukawapatia liberte yote. Yaani tukawa kama vile watu wengine wanasema eti sentez-vous comme chez vous. Ujisikie kama uko nyumbani.
Feel at home, yaani ujisikie kama uko nyumbani na yeye ni mgeni. Sasa ule ataleta vurugu ile. Sasa Bwana aliponionyesha kwamba tuliwakaribisha wageni, kukaribisha wageni sio vibaya, lakini tukawapa uhuru wote, sentez-vous comme chez vous, tukawapatia kila kitu wajisantire kama ni kwao, kama yani wajisantire kama ni kwao, wajihisi wajisikie kama vile ni kwao, ni vyao, yani hakuna limite yoyote ile. Alafu Mungu akanifunulia hilo jambo, akanifundisha. Sasa leo angalia, siku zilipopita, wale wale mliowaambia mjihisi kama mko nyumbani hakuna shida, wao wale wale ndio walikuja sasa kusema tuwaondoe wenye mwingine, tuseme kwamba Mungu ametupatia kumiliki huu mwingine wao, hii nchi yao. Kwa sababu gani? Mulikuwa mumepana nchi bila nyinyi kujua, mulikuwa mumewaaminia na wao ni wanadamu, mulikuwa mumewapatia uhuru wote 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 wote, mpaka na wao wakapata hata mlango wa kwenda mahali hawawezi kuenda, wakafika hata chumbani, wakajua na siri za chumbani, wakafika kwenye government, wakapenya, hawakuikala chini, hawakutulia, wakasema sisi ambao tumepewa uhuru kama wana wa nchi tuingie hata kwenye vyombo vya ndani, tuingie mahala pote. Kwa sababu gani? Mumewapa uhuru. Bwana alinifundisha hicho kipindi, yalikuwa ni mafunzo makubwa marefu ambayo nikizungumza hapa ninaweza kumaliza hata saa mzima au saa mbili, lakini kwa ufupi ninayasema hivi ili upate kusikia namna Mungu hafichi jambo lolote, Mungu hasahau neno lolote, Mungu hawezi kufikiri kama vile sisi tunavyofikiri, lakini Mungu anataka tuwe na nini? Tujisikie ile hali ya uzalendo wa nchi. Mtu kama ni mzalendo wa nchi yake hawezi kuacha kila mtu aingie hovyo hovyo na afanye gisa anataka. Atampatia mpaka, huwezi kuvuka hapa, huwezi kupita hapa, huwezi, huwezi, huwezi. Lakini hapa unaweza, hapa unaweza. Ndipo Bwana alipoendelea na kunipatia mafundisho, akanipatia mafundisho kwa nchi zingine hizi zinazoendelea. Angalia namna wanavyofanya, angalia namna wanavyoenenda, angalia hata kama wanaweza kukusanya watu wa nchi 20, lakini wanawapatia nini? Wanawawekea mpaka, huwezi kuvuka hapa, huwezi kupewa hiki kama mwenye nchi, huwezi kufanyiwa hivi, huwezi kuenenda kila mahali unataka. Ile inaleta security, inaleta protection ya kufanya nini? Ya kulinda ile nchi. Alafu Bwana akanipatia mafundisho makubwa sana kupitia ile nchi yetu na kupitia muda ambao nilikuwa niko napitia na sikuelewa kwa nini nimejikuta niko napitia muda mgumu kama na huu. Alafu Mungu akanifundisha sasa polepole, nikaja niko naelewa, niko naenda mbele za Mungu, ananipatia ingine kipengele, nafunulia kingine kipengele, ndo nikaanza sasa kuelewa, nikaanza kueleweshwa na yeye. Alafu Bwana kaja kuniambia, akanifunulia hili jambo. Angalia, unaweza kuwakaribisha watu nyumbani kwako, ni vizuri kukaribisha watu nyumbani. Amen. Alafu usimpe mtu uhuru wote kama mwanako wa nyumbani. Nikaja kulikagua, alafu nikapata uhakika. Unaona huyu mtu, hawa watu, huyu ulimkamata kama vile mwana wa ndani, ulimchukua kama vile mtu wa ndani. Alafu naye alipoona hivyo ulimpatia ile liberte yote, uhuru wote, akaanza sasa kumanipulate. Sawa? Akaanza kugusa na mahali asingeligusa, akaanza kukufanyia na kile ambacho hangelisubutu hata kukifanya, akaanza kujishika mpaka anatambuka mipaka. Ni kwa sababu wewe kwa kivyako uliona kama unatenda vizuri kama Mkristo, lakini usifanye kuvuka yani usiwe mwema kupita kiwango, usiwe mwema kupita kiasi. Kama vile neno la Mungu linatuambia usiwe mkweli sana kupita kipimo, usije ukajiweka kwenye mtego. Kusema ukweli ni vizuri mbele za Mungu na naturuhusu tusiwe waongo, tusiwe waovu, lakini kuna mahali pengine tunapitiliza.
Hapo sasa ndio tunakwenda kupata probleme. Kujinasua kwa ile probleme inakuwa ngumu. Unaanza kulaumu watu, unaanza kujilaumu, unaanza kulaumu Mungu na wokovu. Kwa nini mimi nilifanya vyema hivi? Sasa Mungu unaniacha napatwa na shida hii. Kumbe wewe umefanya wema ukapitiliza. Bwana tusaidie sana. Ndipo Bwana alikuja ananifundisha, wewe huwezi kutimizia mwanadamu kila kitu. Hata ukimfanya vizuri, usiwaze yeye atakufanyia vizuri. Sasa kwa wale niliowafanyia vema, walikuja kunigeuka, wakataka sasa kunipotezea maisha. Sasa nikaanza kumwambia Mungu, kwa nini watu wema wanarudishiwa mabaya? Mungu, nini hii? Je, yatubidi sasa sote tuwe wabaya waovu? Kwa ile kulaumu, niko naomba Mungu, nilikosea wapi Mungu, mbona nilifanya hivi kwa kujitahidi ili watu hawa niwafurahishe. Sasa Mungu ndo akakuja ananielewesha, fanya mema lakini usitambuke mipaka. Hata kama ule ataona haukumuridhisha kwa kila jambo ambalo alitaka umridhishe, we muache vile vile. Maana hata kuna watu wengine hata unaweza kuwabeba mgongoni, watashuka mgongoni wako tu, ni waibilisi. Nikakuja niko napata sasa mafundisho. Akanifundisha kwa nchi, akanifundisha kwa maisha yangu, akanifundisha namna ya kuishi na watu wengine. Yaani nilipata hiyo wakati mafundisho makubwa, na wewe ninakuambia hii siri ili upate kujua namna ya kuishi na watu au na katika nchi yako. Amen. Mtu ukimbembeleza sana ndo sasa unamuinua kichwa. Na kuna mwingine ataona kweli unamu appreciate, naye anafurahi, anashukuru. Na kuna mwingine anaona ni sasa hapa ndio nitamponda mpaka mwisho. Unabaki huko na unasononeka, unateseka. Mungu anakuona wewe ni kama vile haukufanya kwa akili. Amen. Hata katika wokovu kuna mtu anataka umubebe mpaka yani unachoka, unamwambia mpendwa, sasa wewe vipi? Anasema tu hakuna shida, na nakupatia vesi, wenye nguvu wanawachukulia wadhaifu, nichukulie tu na udhaifu wangu. Hasha, mtue huyo mtu. Kila wakati niombee. Unajua mimi mdhaifu na wenye nguvu ndio wanapaswa kuchukulia wadhaifu. Neno la Mungu linasema. Kama anasema hivyo iko na kuponda. Alafu nakutana unachokea bure bure bure. Kumbe Mungu naye yuko na kuangalia, yeye ulitaka kumridhisha. Mungu mwenyewe alituumba. Iko anawaambia watu lakini wanampatia kisogo. Wanapandisha mapua juu na masikio juu. Wewe mwanadamu utaweza? Mungu atusaidie sana. Tenda lenyewe naweza na mengine achana nayo. Alafu Bwana akanifundisha, aliponifundisha nami nikashika. Nikaona kweli, yani exactly ni ukweli ambao hauna hata doa lolote. Amen. Huyu ndugu, huyu mtu nilimpokea, ninamtendea kila chochote ambacho ninaweza kumtendea mwanangu. Lakini huyu ndiye alikuwa wa kwanza kunitayarishia kitu cha kuniangamiza. Lakini asifiwe Mungu ambaye anaona wa innocent anatuokoa. Alafu Mungu anatufundisha leo namna wewe unapo wapokea wageni nyumbani kwako. Usifikiri kwamba ile faida uliyowafanyia walio nyumbani kwako, kule uliko watunza kwa roho ambayo haina entere yoyote, hautaki eti ndo wanione niko mzuri, niko Mkristu, ndo wanitetee kwa mume wangu, kwa mke wangu au kwa mtu mwingine, ndo wanifanyie, yani nipate profit kwao. Mungu anaona. Lakini hiyo haijalishi unamchukulia namna gani, kwa wema wa namna gani, bado hataitwa mwana wa nyumbani kwako. Alafu nikapata mafundisho kweli kweli. Amen. Usiwaze, Bwana kanifundisha, usifikiri kwamba wewe kama una hofu yangu moyoni mwako hauwezi kusaliti watu. Lakini usipite naaminia kwamba na wale watu ambao ulikataa kuwasaliti kwamba wao hawawezi kutoka mmoja wao akakusaliti. Ujitayarishe, hata wale ulikataa kuwasaliti wao wanaweza kukusaliti kesho. Amen. Sijui tunafuatana tunapatana. Nilipata hayo mafundisho kutoka kwa Bwana, nikasema Mungu ni muhanga kwa kweli. Amen. Bwana kanifundisha wewe unaweza kutenda mema, lakini usipite unatarajia kwamba nao watakutendea mema. Wale wale wanaweza kutoka ndani mtu ambaye atasema tumuangamize huyu.
Amen. Ndio maana tutende wema alafu tuwe na kiasi. Ndio maana Biblia inatuambia tuwe na kiasi katika mambo yote tunapoyatenda. Alafu tutasoma leo neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wake wa 18 mpaka 20. Tuangalie kwamba wewe ni mwana katika nyumba ya wana wa Mungu au wewe ni mtu wa Mungu tu. Wewe ni kama vile wanakuadopte tu nyumba ya Mungu, wala wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu mwana wa Mungu, mwana nyumbani anaonaga hata baba kimpiga kijicho au mama kimpiga kijicho, anapita na jua hii esinye, hii sign inanionyesha baba hajafurahi, mama hajafurahi na matendo ambayo nimeyatenda hayakuwafurahisha. Lakini mtu hata kama unaweza kumwangalia ataona tu anasabotea na mefie. Amen. Huu ndio utofauti wa mwana na mpita njia au na mtu wa Mungu au na mtu ambaye umemuadopt. Kama wewe ni mtu wa Mungu katika kanisa, yaani Mungu hana shida sana na wewe, wala hawezi kujibaza sana sana na wewe kama mwanake. Amen. Haya mafunzo niliyapata yakaniingia, alafu nikamuomba Mungu anisaidie, kwa sababu watu tunakuaga tunaogopa kulaumiwa. Wasikuje kuniona nimeshabadilika, watasema alikuwa mtu mzuri sasa amebadilika. Kumbe hapana, umepewa mafundisho na hayo mafundisho hayakuja kuwaambia kwamba uende sasa unachokoza watu, uende unafanya mabaya. Na mpaka usivuke. Huyu ukimtendea hili ng'oka na uende, ukifanya hivi ng'oka, na unajua huku mabomu yakiamuka ni sawa, kwa sababu mimi nimemtendea Mungu kazi basi. Na wengine watakao leta matunda mema utamshukuru Mungu vile vile. Tusome mara moja, tuangalie Efraimu, namna Mungu anasema kwa ajili ya Efraimu. Yeremia 31 18 10 20 inasema hivi, 18: hakika nimemsikia Efraimu akijililia hivi, umeniadhibu nami nikaadhibika, kama ndama asiyeizowelea nira. Unigeuze nami nitageuzwa, kwa maana wewe u Bwana Mungu wangu. Hakika baada ya kugeuzwa kwangu nalitubu, na baada ya kufundishwa kwangu nalijipiga pajani, nalitahayarika. Naam, nalifadhaika kwa sababu nalichukua aibu ya ujana wangu. 20. Je, Efraimu siye mwanangu mpendwa? Je, siye mtoto apendezaye? Maana kila nisemapo neno juu yake ningali nikimkumbuka sana. Kwa sababu hiyo moyo wangu unataabika kwa ajili yake. Bila shaka nitamrehemu, asema Bwana. Amen. Hii ndiyo faida ya kuitwa mwana wa Mungu, tofauti ya kuitwa mtu wa Mungu. Amen. Mungu hukurehemu anapotazama majuto matakatifu ndani yako. Mungu hukurehemu anapoona kujitahidi kumtafuta na kuliheshimu neno lake ndani yako. Mungu hukurehemu kwa sababu amekuweka kwenye moyo wake, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba ati walio wangu wakisikia sauti yangu, kondoo zangu wanaposikia sauti yangu hunijua. Amen. Yaani unaposikia hii sauti, Baba anakaripa, Bwana anakaripa, Bwana hajafurahishwa na jambo ambalo nimelitenda, utarudi ili uweze kusahihisha yale mambo. Lakini mtu wa Mungu hata unaweza kupiga kengele. Amen. Anasema anajipatia marezo mengi sana. Anajiona yeye ni mkweli. Anaona wamemzingishia. Yaani hakosagi vizingishio, kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu. Hata watu walio kanisani, kwenye madhabahu, kwenye huko watu ni watu wa Mungu, lakini sio watoto wa Mungu, sio wana wa Mungu. Amen.
Ndio maana kuna mtu yuko kanisani anaweza kuona probleme kidogo na anasema acha tu nirudilie njia zangu za mkato zile za kando. Kwa sababu yeye siye mwana wa Mungu. Wewe unabaki ukimlaumu, angalia sasa huyu mbona sasa iko anafanya hivi, mbona anaenenda hivi. Hamuogopi Mungu kweli ambaye anayemtumikia na kumtangaza na kumshuhudia mbele ya watu wa Mungu? Yeye siye mwana, hata kama yuko mchungaji, hata kama yuko evangelist, hata kama yuko mwimbaji au shemasi au kwa vyeo vingine, yeye si mwana wa Mungu, lakini ni mtu wa Mungu tu. Alafu yeye anaweza kuhubiri, anaweza kuimba, watu wakaruka, watu wakafurahi, watu wakashangilia, watu wakaokoka wengine. Yeye ni mtu wa Mungu, anabakia tu iko mtu wa Mungu, lakini hajaorozeshwa kwenye kitabu cha wana wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani muda wowote yeye anaweza kucharuka kaenda mambo mengine. Amen. Yaani yeye kila wakati tu uko tayari, akiona tu mambo yanashindikana kwa hii upande, anaenda upande mwingine. Anaweza kuchanga huku na kule. Yeye ni mtu wa Mungu. Aliumbwa na Mungu, lakini siye mtoto, siyo mtoto wa Mungu, siyo mwana wa Mungu. Hana majuto yaliyo matakatifu ndani yake. Hata yeye akibugia dhambi anasikia iko aleze, iko free, iko huru. Maana yeye ni mtu wa Mungu. Anahubiri wengine waokoke, ni kama pankarte imesimikwa pale ya kuonyesha watu wengine, nendeni, mnataka njia ya kwenda fasi fulani, piteni hapa, piteni hapa. Maana yeye ni wa mshahara. Ni mtumishi wa mshahara. Anapewa mshahara wake. Anafanya kama ni kupretendi, anafanya kama ni udanganyifu, mnipatie masadaka, mnitolee sadaka, mimi mtumishi wa Mungu, mnifanyie michango, mimi mtumishi wa Mungu. Watampa pesa pale, unasema sasa huna pesa na yeye huyo yani ni mtumishi wa mshahara wa tumbo, mtumishi wa tumbo. Alafu yeye siye mwana wa Mungu. Parapanda ikilia yeye hahusiki. Lakini katika watu wa Mungu wakicheza, wakishangilia, wakiwa na dini, mimi dini langu ni nzuri, naye anashabikia, anasherehekea, anafurahia, anachangamuka. Yani anawaonyesha naye mko pamoja. Ni kama vile yule mkokai anakoka abiria, abiria njoni tuende kwenye basi, anapanda hata na kupanda naye mwa ile basi, inafanya kidogo jinji jinji, inaenda kidogo inasimama, abiria endeni, basi inajaa inajaa. Waabiria wanakuja wanamwanga katika ile basi. Basi likiondoka higangi inashuka. Inabakia pale pale, inabakia pale pale kabisa. Na alikuwa ndani ya basi, mkamuona kama ni msafiri katika wasafiri wengine, lakini basi likiondoka yeye anashuka, anabakia anakoka wengine, ni mkokai. Hivyo hivyo na makanisani kuko watu wakokai, kuko wapasta wakokai, ni watu wa Mungu lakini sio wana wa Mungu. Wanakoka watu, njooni twende kwa Yesu, njooni kwa Yesu, kuna uzima, kuna baraka, kuna maisha ya umilele, lakini maisha ya milele hayumo. Njooni twendeni kwa Mungu, kuna wokovu halisi. Njooni twendeni kwa Mungu, kuna uponyaji, lakini yeye hayuko katika wale ambao wanaponywa kiroho na kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo ninakupatia sura ya mtoto na mtu, mwana na mtu, mwana na aliyekuwa adopted. Yaani mwenyeko waliweza kumwadopte. Ule mwenyeko adopte, yani hakuna kitu chochote atakachokirizi katika ile familia. Wewe mwana wa Mungu utairizi uzima wa milele utaurizi, lakini mtu wa Mungu hatarizi katika uzima wa milele. Hiyo ndiyo sasa takuonyesha kwamba kuna wale wanamtumikia Mungu lakini hawako wana wa Mungu na hawatarizi nchi ya ufalme wa Mungu. Hawatarizi. Hawatarizi pamoja na Bwana Yesu. Wataishia hapa hapa tu. Wataishia mafanikio tu ya kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana wapendwa. Ole kwako kama uko mtu wa Mungu hauko mwana wa Mungu. Kumbe nakusihi ujiorozeshe ili Bwana Yesu akuandike katika kitabu cha uzima wa milele, uwe katika orodha ya wana wa Mungu, usiwe katika orodha ya watu wa Mungu tu. Amen. Amen. Tunasoma katika kitabu cha tunasoma, tuangalie mara moja katika kitabu cha Timotheo wa pili sura 4 mstari wake wa 7 hadi 8. Tuangalie sasa anayemtumikia Mungu kwa roho na kweli, ambaye ni mwana wa Mungu. Kama hivi neno la Mungu limetuambia kwamba ati Efraimu ni mwanangu nimpendaye. Tuangalie sasa mwingine mwana aliyeorozeshwa katika kitabu cha uzima wa milele. Alifanya nini ili aweze kuorozeshwa katika kitabu cha uzima wa milele, ili apate kukubaliwa na Mungu na awe anajisifia hata angaliki duniani kwenye vita, anajisifia kwamba hata kama niko napambana hivi, niko napigana hivi vita, najua siku moja mimi mwana wa Mungu nitairithi nchi ya uzima wa milele ambayo Bwana aliwaahidia wamchao, ambayo alituahidia sisi wana wa Mungu. Amen. Amen, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, na Bwana atukuzwe kwako wewe, kwangu mimi, kwetu sisi ambao tunaomtumainia Mungu kwa roho na kweli, ambao tunaomtegemea Mungu, tulioandikwa majina zetu katika kitabu cha uzima wa milele, na siku moja tutairithi nchi ya uzima wa milele, kwa maana sisi ni wana na tutarithi. Mwana hurithi mali ya baba yake. Amen. Lakini mtu hovyo au mtu mpita njia au aliyekuwa adopted pale hawezi kuwa na kitu chochote ambacho atakachokirithi. Tusome Timotheo wa pili sura 4 mstari wake wa 7 hadi 8. Neno la Mungu linasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Amen. Hii ndiyo sasa ambayo tuna focus yeko. Hii ndiyo tunawekea yeko jitihada na kuraje na bidii. Huyu ni Paulo ambaye alipata uhakikisho, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana na nina nafasi katika ufalme wa baba yangu aliye mbinguni. Amen. Akasema kama ninapambana hivi, ninapigana vita, watu wananiona kama vile mjinga, lakini ninajua chenye niko nafukuzia. Ninapiga vita vilivyo vizuri, mwendo niko na umaliza, niko naelekea kwenye mwisho, niko naelekea kwenye ukomo wa kumaliza mwendo ili niweze kuumaliza salama. Imani niko ninailinda ya kuitwa mwana wa Mungu. Naamini mimi ni mwana wa Mungu. Maana walio wana wa Mungu hakika yake ninakuhakikishia, Roho wa Mungu huwaambia wewe u mwana katika wana. Hapa hapa kwa hii ulimwengu wa dhambi, Mungu hutuhakikishia kwamba wewe ni mwanangu, hata kama unapitia nini, mimi niko pamoja na wewe, wewe ni mwanangu. Alafu kuna wakati unaweza kujiswali, labda nimemkosea Mungu, labda nimeenenda kinyume na, lakini Mungu anakuambia hata kama unapitia haya, bado ninakupenda, bado wewe ni Efraimu kwangu, bado upendo wangu uko pamoja na wewe, bado wewe uko katika orodha ya watoto, ya wana wangu. Unasikia tena unalemuka, unajipa moyo. Alafu anakuambia tazama, taji nimekuwekea inang'aa kuliko haya magumu unayoyaona leo. Haleluya, haleluya, amen. Ujitakie na wewe mpendwa huko unanisikia, Mungu akufunulie, at least akufunulie siku moja mahali huko natumikia, mahali huko naenda, mahali utaelekea baada ya maisha haya ya duniani. Utajisikia uko fear. Wengine watakuona labda huyu anatania tu, labda huyu anajiencourage tu, labda huyu anajifariji, labda huyu amechanganikiwa, lakini unajisikia fiere katika yote unayoyapitia ndani. Kwa sababu gani? Una siri ya Mungu ambayo hakuna mtu anaweza kukunasua kiganjani mwa mkono wa Mungu. Hakuna mtu anaweza kubadilisha ile siri ya Mungu ambayo amekupatia. Kuko watu ambao wako hapa hapa ulimwenguni katika hizi ziki na shida, wanajua mwisho wangu ni huu, Amen. Mtu mwingine atakudanganya aseme hakuna mtu ambaye anaweza kujua nitamaliza aje. Huyu ni Paulo anasema ninapiga vita vizuri. Amen. Niko napiga ngumi, ninapambana, ninapigana, sio kwamba ninairusha kwenye hewa, nina focus, ninajua mahali hii ngumi naenda. Unasikia? Yuko na imani, ana msimamo katika kumwaminia yule aliyemwamini Mungu. Amen. Anajua hivi nimerusha hii bomu ya maombi, hii bomu ya neno, ninajua inasambaratisha kwa ulimwengu wa giza, na inafanyika hivyo hivyo. Ikiwa kama sasa unaaminia hivyo na Mungu anakuhakikishia hivyo, je, Mungu kweli anaweza kukuficha kwamba wewe utakuwa hivi mwisho wako? Mimi ninajua ya kwamba nimekuorozesha tayari katika wanangu na hautapotea bali utairithi nchi. Amen. Kuna siri zingine ambazo Mungu anakupatia kwa sababu ya kuona kiwango ambacho amekifikia katika kumwamini na kumtegemea. Kuna kiwango kingine ambacho nafika, Mungu anaweza kukupatia jambo ukasema, mbona hivi vinapita, haviko katika dini letu, haienendi sambamba na jinsi wanavyotufundisha wanadamu au mabishope wetu au wa viongozi wetu wa dini. Lakini kwa sababu Mungu ni mwenye huruma, anajua udhaifu wa mwanadamu. Amen. Anaweza kukufundisha pole pole taratibu mpaka ukafikia kujua sasa na kuamini. Na si kwamba anaona imani kubwa sana ndio maana anakufunulia. Ni neema yake tu ndio inatutosha. Maana anatuambia kwa neno lake ya kwamba mambo anayotufunulia Bwana Yesu ni sehemu kidogo tu, kidogo sana. Amen. Ati mengine yote mengi tutayajua mbinguni tukifika. Lakini haijamshinda Mungu kukuambia wewe mtu wake kwamba angalia mahali nimekuandalia. Wewe hata unapita katika haya, nimesha kuzingatia kwenye kitanga cha mkono wangu, hakuna takaye kutoa na kukunasua kwa mkono wangu. Amen. Amen, amen. Wewe unayebisha kwamba Mungu hawezi kukuambia. Mungu sasa aliwahi kumwambia Ibrahimu, akasema, Mungu mwenyewe akasema, wale wa malaika wakasema, tuende namna gani tukose kumwambia rafiki yetu Ibrahimu siri hii ambayo tunaenda kuifanya kule katika mji wa Sodoma na Gomora? Tumfiche rafiki yetu. Kwa nini tumfiche rafiki yetu? Sasa kama hakumficha kitu ambacho anataka kwenda kukifanya, unaona kweli ni vigumu Mungu kukufunulia kwamba wewe nakupa siri hii, uzima wangu utauteka, uzima wangu nimeuandaa kwa ajili yako tayari. Jitahidi, jipe moyo, niko pamoja na wewe, usiishie njiani, usiishe safari yako nataka kutimilika. Alafu huyu Paulo anahakikisha, yeye anasema mwenyewe, kwa sababu alisema anajijua namna anavyomtumikia Mungu na namna anavyoenenda mbele za Mungu na namna Mungu anavyozungumza naye. Akasema imani nimeilinda. Hapo hajatoka kwenye mwili huu wa dhambi, lakini akasema mimi hapa nimevipiga vita vilivyo vizuri. Hakuvisema alishafika mbinguni, alikuwa ngali hapa. Amen. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa nini? Taji ya haki. Alijiona mimi ni mwenye haki, na hii taji ya wenye haki nitaipata, imekwisha kuwekwa tayari juu yangu. Yuko na assurance ndani ya Mungu. Ndio maana tunapaswa kuwa na assurance ndani ya Mungu. Unajua mtu akiwa na insurance yake, akifanya accident, akifanya ajali, anajua insurance italipa. Vipande vishuke, italipa, itakava. Yaani afanye uharibifu, aende na bomoa magari za watu, itamlipia. Na sisi tunapaswa kuwa na assurance ndani ya Mungu wetu kwamba vipande vishuke, nijaribiwe, nifanyike nini, nipitie katika magumu mangapi, nitafika tu kwa Baba, nitairithi nchi ya uzima wa milele. Amen, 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 amen. Kwa sababu mimi ni mwana mpendwa wa Baba Mungu. Amen. Ati akasema ati kwamba baada ya hayo nimeiwekewa Taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki akihukumu na kuyapima matendo yangu, namna ninajua namna nilivyoishi kwa ulimwengu huu na kutembea sambamba na neno lake, sambamba na mapenzi yake, atanihukumu kwa kweli, maana yeye ni mwenye haki. Ameniwekea taji ya wenye haki, maana yeye ni muhaki. Anajua huyu anatembea kwa ulaghai, huyu anatembea kwa uhaki, huyu anatembea kwa ufisadi, huyu anatembea kwa uongo, huyu anaishi maisha ya utapeli, huyu anaishi maisha ya kujipitisha pitisha, huyu anaishi maisha ambayo ni ya feki feki, lakini huyu anaishi kwa maisha ya haki. Amen. Huyu anastahili taji ya haki. Amen, amen, amen. Atanipa siku ile, wala si mimi tu, wala si yeye tu Paulo. Amen. Unasikia huku kujiaminia kwa huyu mtu, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Amen, amen. Mungu wetu atusaidie sana, na Mungu atupatie kuwa na asirase ndani yake. Tunapotembea na yeye tuwe na asirase kwamba hakuna chochote kinaweza kutungoa wala kutuangamiza wala kutubadua mkononi mwake. Amen. Hata watu wangelisema maneno 1000, Mungu akisema neno moja tu wote wanaziba vinywa. Amen. Ndiyo raha ya kuishi katika maagizo ya Mungu na katika ahadi za Mungu ambazo hazivunjiki kamwe. Zinasimama imara katika homa, katika giza, katika mwanga, wakati wa hari, wakati wa masika, wakati wowote ahadi za Mungu zinasimama imara kwa wale wanaomtumainia kwa roho na kweli, kwa wenye haki wake. Ahadi zake zinasimama imara. Huyu mwimbaji akafunuliwa na Roho Mtakatifu akaimba hivyo, ahadi zote zinasimama, hazipunguki hata milele. Kwa Baba nitapokea taji, ahadi hazipunguki, ahadi zake zinasimama, hazipinduki hata milele. Ikiwa nyota zingezimika, ahadi zake zinadumu. Yesu akasema, yeyote ambaye nimemkabidhi mkononi mwa Baba yangu, hakuna yeyote atakayemnasua na kumbandua katika kiganja cha Mungu. Amen. Uwe na asirase hiyo, mwana wa Mungu, kwa maisha yako, ili ikusaidie kufocus na kuendelea kufanya mapenzi ya Mungu. Amen. Usisikie fujo za watu, usisikie makelele za mbweha, lakini focus kwa lile uliloliamini kutoka kinywani mwa Mungu. Usijifariji kwa uongo, kwa uchawi. Kama wewe ni mchawi, kama unagusa mitishamba, usifikiri hata kidogo kwamba utaingia katika uzima wa Baba. Ni lazima utengeneze, uwe mpya, hapo utajiorozesha na Baba atakuorozesha katika kitabu cha walio wake. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo sura 5 mstari wake wa 45. Tunasoma Mathayo Mtakatifu sura yake 5 mstari wa 45. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Mathayo Mtakatifu sura 5 45 inasema hivi: ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Unaona, Mungu ananyeshea watu wabaya na walio wema, lakini anajua hata kama ninawapatia wote, lakini ninajua hawa ni wanangu, hawa ni watu wangu. Je, uko katika watu wa Mungu Au uko katika kundi la wana wa Mungu? Jibu unalitunza wewe mwenyewe, maana roho yako ndiye askari wa kwanza naye kuhukumu na kukushutumu na kuonyesha njia zako. Unaweza kudanganya wengine, lakini hauwezi kujidanganya wewe mwenyewe. Pamoja na matendo yako unajijua wewe ni mwana wa Mungu au la. Amen, amen, amen. Hata kama wa ulimwengu wanabarikiwa na wana wa Mungu wanabarikiwa, lakini Mungu anajua huyu ni wangu. Amen. Huyu sio wangu. Maana yeye Mungu huwanyeshea mvua wema na wabaya, huwawashia jua wema na wabaya, lakini katika wale wema na wabaya anajua hawa ni chumvi ya ulimwengu. Ikiwa kama ulimwengu ungali unapata nafuu, kwa sababu sisi mwanga wa ulimwengu, sisi chumvi ya ulimwengu, sisi taa ya ulimwengu tungali hapa, wapendwa wa Mungu, wana wa Mungu. Lakini watakapoondoka watakatifu, tutakapoondoka, ile nuru itakapoondoka, walimwengu watatoa jasho mahali jasho halitokagi litatoka. Amen, amen. Tumalizie katika neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi. Tuangalie Zaburi 34 mstari wake wa 21. Zaburi 34 mstari wake wa 21. Na hapa ndipo tutakomea. Neno la Mungu linasema likituambia 21, uovu utamuua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Amen. Hii ndiyo fursa yako wewe mwana wa Mungu. Hii ndiyo raha na utajiri ambao wana wa Mungu tumeupewa, ambao tumewekewa. Amen, amen. Uovu utamuua asiye haki. Hata kama Mungu anamnyeshea mvua na hayuko haki, hata kama Mungu anamumulikia jua lake na hayuko haki, asipojitambua na kujirekebisha, asipoyapatia Mwokozi maisha yake, ati uovu utamuua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Nao wanaokuchukia wewe mwenye haki watahukumiwa na Mwenyezi Mungu. Maana Mungu amesema kwa neno lake, atakayemgusa mwanangu atakuwa amegusa katika mboni la jicho langu, na wala huyo hatasalimika. Ukigusa ndani ya mboni la jicho ya Mungu, je, unajua utapata amani? Utapata hasara. Mungu wetu atusaidie kwa neno hili, liwe kwenu na kwangu. Shalom, shalom.